Hii si ya kusahau.
Kareke.
Hii si ya kusahau.
Nayempigia simu ni mtoto wa kike. Alipokuja ulimwenguni wazazi walimuita Kami Watahi. Amesoma vizuri, kamaliza masomo yake, lakini maisha akawa hadi kawa magumu maisha.
Ndio.
Hakukuwa mtu wa kulialia na ni mtoto wa kike.
Naam.
Alichukua jiko la mkaa, kanunua makaa, kanunua pani ya chapati, mafuta na unga wa chapati, akapika chapati takriban 30 au 35, akaingia mtaani kuhawk chapati.
Naam. Ndio.
As we speak, she's one of the biggest sellers of chapati internationally.
In the world.
Yani chapati zake anazipika hapa hapa Kanairo na zinakuwa transported mpaka wapi mwanangu?
New York,
New York City. Chapati.
Wisconsin pale,
Na chapati zake zina pages by the way, na sio mdigo.
Texas pale London. Wacha tumtafute Chapati Mistress tusikie ana kipi cha kutuambia.
Chapati Mistress aka Kami Watahi,
Hello. My name. Mimi mwenyewe. How are you doing?
unaendeleaje?
Mzima nashukuru wewe.
Uko maeneo gani Chapati Mistress?
Nairobi tu uko kwa babu Embakasi.
Kanairo.
Mm.
E bwana, naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu, tukupigia simu kutoka Radio 47.
Okay.
Tukuje lini jamani tule chapati, ama chapati zitatufata mahali tupo?
Zinawapata popote.
Ah.
Ukiagiza tu zinakuja. Mm.
Okay.
Mm.
Chapati Mistress, umepigwa vita wakati fulani pale X.
Mhm.
Umesurvive aje mpaka sasa hivi tunakupigia simu kwa redio?
Inabidi tu pahali unafaa kurekebisha unarekebisha, lakini what you can't control, you just learn to live with it.
Yeah.
Mm.
So umesema unasikiliza yale yanayo manufaa unayafanyia kazi, yale mengine unayafumbia jicho.
Kabisa. Sababu pia tuko, unajua binadamu tuko tofauti sana. Kila mtu anaamka kuna changamoto zake, mwingine anaona kutolea stress zake kwako.
Yeah. Yeah.
Sasa huwezi kuwa unapambana kila saa kujibu kila mtu.
All right.
Maanake ile venture ambayo umefuata, umeingia kwa venture ambayo sasa hivi chapati imeshuka value kuliko sima, lakini uko nayo tu.
Mm. Mhm. I know.
Kitambo ulikuwa tunakula chapati once in a year, sasa hii chapati zinapikwa kila wiki bana.
But
Na ziko kila mahali bana.
kila pahali. I know.
Watu wachokagi kula chapo, sio?
Yeah. Hawachoki, wanapenda, ila quality sasa ndio inatofautiana, ndio hiyo sasa.
Inamata.
Mimi nataka kujua siri moja, hizi pages anazitoa wapi na yeye si mdigo?
Ah.
Bana.
Chapati zina pages na yeye si mdigo bro.
Bwana.
Ama umechanganyiwa?
Mimi Mkikuyu tu, mtu wa mlima, lakini si ndio sasa
Tangu lini?
Tangu lini Mkikuyu akajua kupika chapati ziko na pages?
nakazana.
Tena zinaenda mpaka New York, New York City.
Ndio hiyo sasa
Imagine
najaribu kila wakati ndo nipinge hiyo myth hati hatujui kupika.
you perfect the art. Ingekuwa kuna nafasi ya chapati kuwekwa soup.
Mm.
Ai ai ai.
Wangeweka.
Ai ai.
Najua, najua.
Unasema ungeweka 20 liters.
Yeah.
Chapati kitengo kinaitwa hii si ya kusahau, where we call someone and they tell us something that has ever happened in their lives that they'll never ever forget.
Najaribu sana. Mm. Aha. Mhm. Ah, interesting.
Yako ni gani?
Mm. Hii inakuwa matukio ni mengi, lakini I think cha muhimu kwangu sana sana nikikaa hata leo nilikuwa nazungumzia, sababu huwa napatana na kila mtu ananiuliza ulianzaje, unafanyaje? Labda tu niseme tu wakati niliamka nikaamua tu ndapika chapati, nikatoka nikaenda kuhawk. Nafikiria kwangu hiyo ndio ilikuwa turnaround yangu sana sana, wakati it just happened, Billy.
How did it happen?
Yeah. Unajua wakati umepigwa 10-0 na maisha, unaona uanzia wapi, hujui utaanza wapi, lakini unachukua imani, unasema acha nijaribu hii kitu.
Yeah.
Kuongea ukweli nilikuwa najaribu bahati, sababu ni ile unasema acha nijaribu kitu ndafanya nione kama nitafaulu. Kwa sababu sasa unaona venye tu umesema chapati zinapikwa kila mahali, kila mtu anapika chapati, haikuwa guarantee.
Naam. Yeah. Yeah.
Lakini nao wakati nilitoka tu nilikuwa nazungusha chapati Kayole.
Nafikiria ile reception nilipata hadi leo, saa zingine nikiangalia nikijiuliza how did it all happen and why did it happen at that particular time, huwa sipati jibu. Tunasemanga ni neema. Kwangu hiyo ndio kitu nasemanga up to date, sijasahau na siwezi sahau.
Day one.
Day one, si rahisi sana watu wenye wako kwa biashara ukiwauliza kufanikiwa tu naanza kitu, nilihook tu hiyo siku moja alafu the next day nilikuwa nafanya delivery online.
Yeah.
That caught me by surprise.
How many years ago?
Kabisa. That was approximately 6 now.
Wow.
Na ulipika chapati ngapi?
Zilikuwa kama 34.
Na hazikuwa na pages wakati huo.
Sababu ilikuwa unga moja na kanisa. Hazikuwa nazo, ziko pale X. Hazikuwa na pages. Hazikuwa, ndio ujue sasa kwa nini.
Lakini kwa neema.
Kwa neema, ni neema kabisa. Si unaona hata wewe huwezi elezea.
Unasema chapati zako za kwanza zilikuwa kama za Kristo.
Zilikuwa nzuri kidogo, lakini ukiangalia ukikompea na za siku hizi
Eh.
Ehe.
utashangaa.
Eh.
Utashangaa na utaona kweli pia nilikosa, niliamua sitakaa tu comfortable, I perfect and get better, but hiyo tu hata wa leo sijaiamini how it became my breakthrough.
Wow. Yaani hapo unaambiwa ni God.
Kabisa, hivi nasemanga ni God na si kujisemesha.
Au sio? Sema small girl, small girl, big God.
Big, big God.
Usitumie hiyo statement sana.
Unasema hapa ni kinaya nini?
Watasema uko na maksudi.
Eh.
Najua, I was about to say so.
Wow. E bwana, shukran sana Chapati Mistress kushare story yako nasi. Bwana, chapati zitufikie hapa Radio 47 studio.
Nashukuru sana, asante.
Kuna kijana anaitwa Toya.
Zitakuja, zitakuja.
Toya akishika chapati sita na ziuma kwa pamoja.
Apumui.
Yeah. E bwana, anaitwa Chapati Mistress.
Correct.
Doing wonders with Chapo.
Ukiipata pengine.
E bwana, njoo tukulipe.
Na hii.
E bwana, si ya kusahau.